Ukiona kama taifa imefika wakati watu wakiposti au wakichambua au wakishare vitu vinavyohusiana na maslahi ya taifa, kuhoji, kuuliza, alafu watu wanakuwa na hofu au watu wanaenda kuwatahadharisha, hiyo ni hatari sana. Yaani tukiweka ule unafiki pembeni, kitu sio kizuri kwamba leo hii mtu anajiona yuko salama akiposti posti za kina Anko naniliu, akiposti maswala ya kina Juma naniliu, akiposti au akishare kuhusiana na vibao kata, akiposti watu ambao waliachana wakarudiana, akiposti sijui watu wanatembea wanaenda huku wanaenda huku, akishare sijui vibao kata, akishare sijui watu wenye minini wanaonyesha minini kwenye minini, yani wana feel safe kwenye udaku, upuuzi. Lakini mtu akijadili, mtu akiquestioning vitu vyenye maslahi mapana ya taifa, linakuja kundi la watu linaanza kumuuliza, linaanza kumpa tahadhari. Hicho sio kitu cha kusifia kama taifa. Yani I speak as a teacher. Hicho sio kitu cha kufurahia kama taifa. Yani leo hii mambo ya kipuuzi ndio yametaradadi. Yani mtu akiposti fulani amerudia tabia zake za zamani, ana feel safe. Akiposti watu wamevaa vinaniliu, ana feel safe. Lakini akiuliza justice ya mtu fulani au jambo fulani is very bad. As a nation hatutakiwi kudiscourage watu wanao challenge, kwa sababu wengi wanaosifia ni wanafiki, wengi wanaosifia ni mtu kitu. Hatutakiwi kuwapa airtime watu wa namna hiyo. Sasa imefikia leo hii, yani watu hawaogopi kuposti wale wabinua naniliu, ila anaogopa kuposti au kuuliza vitu vyenye hadhi. Kwa mfano leo mtu akitokea kwamba tunataka katiba mpya, watu watamshambulia, watu watamfuata kumshauri. Sasa unajiuliza hizi, yani kwamba ni kosa la jinai mtu kuuliza kuhusu katiba mpya? Sio, unaelewa? Lakini mtu huyo akiposti kuhusu kibao kata, akiposti sijui fulani kurudiana na fulani, true love never die, nobody asking. Katika taifa ambalo tunajitafuta, hatupaswi kuruhusu upuuzi uwe mbele zaidi. Wenzetu wameshajipata, ndio maana hata upuuzi ukipop out haisumbui.